Yaani Wakenya wenzangu, mimi naitwa Alan Collins Onyango, ni mzaliwa wa Busia County, Funyula Division, Ganjala, ni Mluya Msamia Community. Subclan, niseme subclan labda ni Mkangala, nikimaliza hivyo. Mimi jambo ambalo nataka kidogo niweke sawa kwa habari ya viongozi wetu wa Afrika Mashariki hapa. Maanake nikisema Afrika Mashariki namaanisha Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Congo. Viongozi wakipata usukani wa kwanza kumiliki katika mataifa yetu haya, huwa wanatoa ahadi ambazo wakati mwingine tukija kuziangalia kwa kina kabisa, kwa kweli bwana, huwa hazizingatiwi. Kama kwa mfano sheria wa Kenya kutembea katika kanda Afrika Mashariki na pia Watanzania kutembea upande huu na wengine na wengine. Haya maneno huwa mnasema, lakini hamyaiki kuwa mswada kupeleka bungeni ili kwamba apitisha awe sheria. Mimi binafsi ni mhanga wa kufungwa miaka 3 katika gereza la Tanzania kwa sababu tu ya jambo la uhamiaji, kwamba tu pasipoti yangu kidogo ina hitilafu, basi nikapelekwa mahakamani Kisutu pale kwa Mheshimiwa Luboroga, akanifunga miaka 3. Nikapelekwa jela kuu ya Ukonga, Ukonga nikahamishwa nikapelekwa jela ya Lindi, Lindi mkoani pale jela ya kulima chumvi, nikatoka pale nikapelekwa jela ya Kingurungundwa mkoa wa Lindi huo. Kosa likiwa tu kwamba uhamiaji, maana sasa sijui kwamba Mkenya akiwa Tanzania ni mhamiaji, Mtanzania akiwa Kenya ni mhamiaji. Hili jambo lilikuwa nataka tu niombe Mheshimiwa Rais, mimi na kawaida kuwa na nidhamu, siwezi kukuletea mambo ya matusi ama kashfa anapokuwa naongea na mheshimiwa katika nafasi yako. Natambua cheo chako, natambua nafasi yako. Kwa hiyo mimi nidhamu ni kitu ambacho ninacho kwanza. Kabla sijaanza kuongea chochote, lazima niwe na nidhamu kwanza. Mimi nataka tu nifafanue kitu kimoja kwamba hii sheria mnavyokuwa mnaiweka huwa yanakuwa ni maneno, kwa sababu nakumbuka wakati Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais aliyeondoka huyo, wakati anachukua madaraka kwa awamu ya mwisho pale Kasarani, aliongea habari ya uhamiaji akasema kuanzia leo Watanzania waje tu na kitambulisho na pia Wakenya wakienda kule waje na kitambulisho. Sasa inakuwaje tena tukishakuwa tumefika kule, ikitokea tu kama umekosea siku mbili tatu, mtu unakamatwa unapelekwa jela. Mimi nimekaa jela Tanzania kwa kosa la uhamiaji. Kwa hivyo natoa wito kwa Rais Mheshimiwa Ruto na pia Mama Samia Suluhu Hassan, ujue kwamba mnavyotufanyia wakati mwingine sio sawa. Ukija ukiangalia kabisa kwamba hapa Kenya kwetu hapa Wakenya wanaruhusu tu wa Tanzania wanatembea, wanafanya shughuli zao pale Gikomba, wanafanya shughuli zao maeneo mbalimbali ya Nairobi, sio Gikomba tu. Walinzi kutoka huko Arusha, Wamasai ndugu zetu wanafanya hapa shughuli zao. Lakini sasa ikitokea kwamba sisi kidogo hata siku moja imepita Tanzania pale, tunawekwa jela kwa sababu tu ya kosa la uhamiaji. Mimi kama binafsi ningekuwa nimefanya kosa la jinai katika taifa la Tanzania, nisingekuja hapa kwenye media kuongea. Lakini ukiangalia ukapeperusi, ukaenda kufanya mchakato pale, unagundua kwamba kosa ambalo limeniweka gerezani Tanzania ni kosa la uhamiaji. Sasa je, Jumuiya ya Afrika Mashariki ina maana gani? Kuna sababu gani ya kuwa na mahakama ya Afrika Mashariki? Kuna sababu gani ya kuwa na signatories wa kufanyeje? Kuwa kwamba tuna mahakama moja, kuna jumuiya moja Afrika Mashariki na Kati. Kama hamna umuhimu wa kitu hiki, ondoeni basi tujue kwamba tukienda Tanzania sio tu kugongewa muhuri, tuingie na visa kabisa. Hilo jambo mimi kwa kweli halinifurahishi. Nimekaa jela ngumu, nimeteseka, nimelima, nimefanya kazi ngumu sana katika jela Tanzania, kosa likiwa tu la uhamiaji. Kama ningekuwa nimeenda Tanzania nikaiba huko ama nikaenda na madawa kulevya, nisingeongea hapa katika media. Lakini kabisa nimeenda pale, kosa ambalo limeniweka ndani kosa la nini? La uhamiaji. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa Mheshimiwa Ruto, nifafanulie jambo hili rais wangu, kwamba kwa nini linakuwa katika utaratibu huu na kwa nini linakuwa katika mfumo huu. Kama haina haja ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, iondoeni basi. Na nikimalizia pia, kuna Wakenya ambao wamebaki katika gereza la Ukonga pale Tanzania pale, wako katika gereza la Lindi, Morogoro, mikoa yote, wamekosa nauli ya kurudi baada ya kuwa wametumikia adhabu ya miaka mitatu mitatu kwa ajili ya kukosa passport ama kukosa tu kugonga muhuri. Wasaidie Mheshimiwa Rais waweze kufanya nini? Kurudi huko, maana wako magerezani pale. Ndio wito wangu kwako wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hilo mimi nimemaliza.